Siasa za maridhiano zilisheheni katika mazishi ya mwanasiasa mkongwe Nginyo Kariuki katika kaunti ya Kiambu, huku kinara wa ODM Raila Odinga akiwasuta wanasiasa ambao wanaeneza porojo kuhusu mchakato wa BBI. Mwanahabari wetu Stephen Leto ana taarifa hiyo kwa kina.
Eneo la Tigoni katika kaunti ya Kiambu ndiko safari ya mwisho ya mwendazake mwanasiasa mkongwe Nginyo Kariuki ilikokamilika.
He was a great man, a great Christian, a believer, a man of faith.
Siasa za maridhiano zikitawala mazishi hayo yaliyohudhuriwa na wanasiasa mbalimbali. Raila Odinga akisisitiza kuwa safari ya BBI itaendelea na azma ya kuwaunganisha Wakenya wote.
We will not be distracted in terms of, oh, these are basically just self-serving people looking for self and so on. No. We want to ensure that tomorrow a Kikuyu can go and work anywhere in the country.
Everybody is allowed to be ambitious and you can be ambitious. But what do you really want for this country?
Mwenyekiti wa chama cha KANU Gideon Moi naye akitangaza kunoa makali, huku baadhi ya viongozi wakimtaka mwanawe Moi kujitokeza waziwazi.
Wache tumalize hii kazi, tumalize msiba ile yetu na ya familia, basi tutavaa ile akala tukanyange nchi vizuri.
Viongozi wanaomuunga mkono naibu rais William Ruto akiwemo mbunge wa Gatundu Kusini Moses Kuria hawakupewa nafasi ya kuzungumza katika ibada hiyo ya wafu.
Uniting means accommodating other voices, even dissenting voices. Let us truly unite this country.
Baada ya misa iliyoandaliwa katika uwanja wa kanisa ya Katoliki ya Benedictine Limuru, mwili wa mwendazake ulizikwa dakika chache baada ya saa 10 alasiri. Nginyo alifariki juma lililopita baada ya kuugua akiwa na umri wa miaka 82. Viongozi wa kisiasa waliofika hapa Limuru wamewataka Wakenya kuzidi kukaa pamoja kwa amani, huku wakitaka Wakenya kupigia debe ripoti ya BBI. Stephen Leto, runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Kiambu.